Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mada mpya katika muendelezo wa haki zinazopasa wafanyiwe viumbe mbalimbali. Leo ni haki za wanyama, adabu za wanyama. Muislamu anaishi vipi na mnyama na mnyama na haki zipi upande wa huyu Muislamu mu'min? Almuslimu ya'tabiru aghlab alhayawanati khalqan muhtaraman fayarhamuha birahmatillahi ta'ala laha wayaltazimu nahwaha biladabi taliya. Muislamu huzingatia kwamba wanyama wote ni viumbe vinavyopasa kupewa heshima kunako viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anavihurumia ama anawahurumia wanyama kwa rehma ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa wanyama hao, na yapasa kujilazimisha upande wa wanyama kwa adabu zifuatazo au kwa haki zifuatazo. Haki ya kwanza, it'amuha wa saqyuha idha ja'at wa atishat, ni kumlisha mnyama na kumnywesha pindipo anapohisi njaa mnyama na kuhisi kiu pia. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, fi kulli dhati kabidin haraa ajrun, katika kila chenye ini la joto basi kuna malipo, bimaana kuna thawabu. Ini la joto ni kila kiumbe chenye kupumua, kama huyo mnyama, kwa kuwa tayari ana ini ambalo ni lina joto, kwa maana yu hai, basi afanyiwe msaada, apewe haki yake katika chakula au kinywaji, na kufanya hivyo kuna malipo makubwa kabisa kwa yule mwenye kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, usije ukadharau kumpa maji mnyama au chakula mnyama kwa kuona labda unakipa kitu ambacho hakina mrejesho. Mnyama ni kama mwanadamu, ana mrejesho. Ukimpa chakula au kampa maji kinywaji, basi elewa unapata malipo makubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo daraja yako itakuwa imepanda na thawabu utapata, na vile vile utaghufiriwa dhambi. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, man la yarham la yurham, asiyehurumia naye pia hapati huruma, arehemewi. Kwa hiyo unapomhurumia kiumbe chochote kiwacho, na hata mnyama ambaye ndiyo labda waweza ukaona ni kiumbe dhalili, basi ukimfanyia huruma na wewe utapata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile waja wake Allah waliokuwa wema. Na kauli yake nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni waliopo ardhini, Allah atakuhurumieni au watakuhurumieni wale wote walioko mbinguni, watakupeni huruma. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajishughulishe sana katika kuitengeneza huruma, maana huruma sio jambo dogo, linatokana na imani. Imani ndio inaozaa huruma, kumhurumia mwingineo. Kama hauna imani huwezi ukatengeneza huruma. Tuwe na imani ili tupate huruma ya kuwahurumia viumbe waliomo ndani ya ardhi, nasi tupate huruma kwa viumbe vilioko mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika huruma za kuwahurumia viumbe vyake alivyoviumba, ili nasi tupate salama na huruma yake Allah pamoja na waja wake Allah waliokuwa wema. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.